Bwana anko vipi?
Kama kawaida.
Kwema kabisa.
Kwema.
Unaichukuliaje haya mashindano ambayo kila siku matamasha yanakuwa yanafanyika kati ya Alikiba na Mbwana Samatta? Wewe kama Msuva, mchezaji mkubwa sana Tanzania hapa, unayachukuliaje hasa?
Bwana, kwanza ni kitu kizuri, mimi niwapongeze. Pili, sisi kama wachezaji au mimi kama Msuva tunampa support Samatta, tunampa support Alikiba, ni kitu kizuri. Wanarudisha fadhila kwenye jamii. Kwa sisi tunatoa support. Ndio.
Okay, labda tukiachana na leo tunaona mmeweza kupoteza mchezo. Kwenu nyie mnaichukuliaje? Kama changamoto au mnaichukulia kama sehemu ya mchezo au ni mchezo ulikuwa ajili ya charity tu?
Mimi kiukweli sipendi kufungwa. Sipendi kufungwa. Mimi nimefungwa leo imeniuma sana, lakini ndio mpira, inabidi ukubali.
Sio kama labda ilikuwa mchezo wa fun.
Ni mchezo ambao mechi ya kirafiki, lakini pia ni official match. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nachukulia ni mchezo ambao unaniinua, unaniongezea kitu fulani katika maisha yangu, na pia naangalia pia kitu gani nafanya. Sio kwenye timu ya taifa, sio kwenye klabu, hata mechi hizi pia. Nahitaji kufanya kitu watu waone. Ndio.
Msuva, inasemekana kwamba umemaliza mkataba. Mpaka sasa hivi unazungumziaje hasa career yako ambayo inakwenda?
Nimemaliza.
Kwa sababu tumesikia kwamba yawezekana uko tayari kwa 90% kuweza kubaki, amini kuweza kucheza nje, lakini 10 hapa nyumbani. Mpaka sasa hivi kuna timu yoyote ambayo labda tayari ishaonyesha nia ya kukutaka?
Wapo. Unajua Tanzania ni nchi yangu na Tanzania wananifuatilia, wananipenda. Kwa hiyo lazima wajue kama mimi nimemaliza mkataba. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema ofa nazipokea, lakini bado na ndoto ya kucheza nje. Nisiwe muongo, na ndoto na mimi mara nyingi waandishi waga nawaambiaga, mimi na ndoto ya kucheza nje kwa ajili kusaidia timu yangu ya taifa na mimi mwenyewe pia kwenye career yangu. Ndio.
Kwa kama timu ikitokea kati ya hizi timu kubwa hapa nyumbani zikiwa tayari mkikaa chini, endapo ukiona kuna manufaa katika huo mkataba, inawezekana ukawa uko tayari kucheza hapa nyumbani.
Tutaangalia, siwezi kuweka 100%, ila tutaangalia nina asilimia ngapi ya kuwepo Tanzania, lakini asilimia nyingi kiukweli ni kwenda nje ya nchi.
Asilimia nyingi kwenda nje ya nchi.
Ndio.
Labda katika hiyo nje ya nchi popote wewe unataka kwenda kucheza au sana sana kuna baadhi ya nchi?
No. Nime target kwenye mabara ya Asia kwa ajili ya umri wangu.
Okay.
Sasa hivi na miaka 28 naenda 29, kwa hiyo nahitaji kupata fedha. Na mpira mwisho wa siku lazima upate fedha utengeneze maisha. Kwa hiyo kikubwa mimi napambana sasa hivi kwa ajili ya kupata fedha, na nchi ambazo zina hela ni mabara ya Asia.
Ya Asia kule.
Ndio.
Kwa hata ikitokea Uchina inahitaji
China, Dubai, Qatar, Saudi Arabia, kote mimi naenda.
au sio?
Ndio.
Shukrani sana.
Asante.
Okay. Naam.